Cha Magaoni, kaunti ya Kwale, mimi ni Tobias Chanji.
Naam, kutoka Kwale tuelekee kaunti ya Turkana ambako kiongozi wa Azimio Raila Odinga alilazimika kukatiza mkutano wake katika kaunti ya Turkana alipokuwa akihudhuria zile tamasha za utamaduni za Tobong'lore katika mji wa Lodwar baada ya viongozi wa eneo hili wakiongozwa na mbunge wa Turkana ya Kati Joseph Emathe kuvuruga mkutano huo. Jazba zilianza kupanda baada ya wawakilishi wadi kadhaa kutoka kaunti hiyo kumzomea Raila Odinga wakimtuhumu kwa kuwapuuza alipokuwa na cheo cha juu serikalini. Kama anavyoarifu Chris Thairu, Raila Odinga amekemea hatua hiyo.
Saa 24 baada ya kutoka kwa Rais William Ruto katika eneo la Lodwar, kaunti ya Turkana, alikuja kiongozi wa Azimio Raila Odinga akiandamana na viongozi wengine wa Azimio akiwemo kinara wa NARC Kenya Martha Karua ili kuhudhuria tamasha za maonyesho ya utamaduni ya Tobong'lore. Uhasama kati ya wafuasi wa Azimio na wale wa Kenya Kwanza ulikuwa umeanza kutokota. Maji yalianza kuzidi unga wakati wawakilishi wodi kutoka kaunti hiyo walianza kumkemea Raila Odinga hadharani.
Mimi nataka kukuambia sisi Waturkana tulikupenda kama Yesu, na wewe ukatuchukia kama shetani.
Waturkana wamechoka kila siku. Basi kweli, tuseme tu ukweli,
Madai yakiwa Raila Odinga hakuwahusisha serikalini wakati alikuwa uongozini.
Kwa ofisi yako wewe utuandiki sisi. Wewe hakuna siku Mturkana amepata nomination.
Kila siku tunasema tunapiga kura kando na serikali, na ndio maana hii shida ambayo sisi tuko naye, hii shida ambayo tuko naye kila siku ni kwa sababu sisi tunajipata tuko nje ya serikali kila siku.
Mazungumzo imefika mwisho. Waturkana, kama mko na shughuli na town, muende muelekee pale, hamna tena mazungumzo. Mnakuja hapa kutuchezea na kutuletea uhasama ile masarakazi ya Nairobi. Hakuna mazungumzo tena, na nimesema hivyo kama mjumbe wa Turkana Central.
Lakini haikuchukua muda kabla kizaazaa hakijaanza na mkutano ukasitishwa. Ilibidi viongozi hao kutoka katika uwanja huo na kisha kukemea hatua hiyo katika uwanja wa ndege wa Lodwar.
So I don't need anybody's invitation to come here. And when I come and the people want me to talk, actually, it is the height of stupidity to refuse me even an opportunity to greet the people. The governor, of course, was feigning that he was not aware, because he was very aware. And I know that he gave assurances to Mr. Ruto that he will not allow us to speak here today. That is the height of political intolerance and hypocrisy. But we are not deterred.
Wakati wa uchaguzi mkuu mwaka 2022, wengi wa viongozi waliochaguliwa katika kaunti hiyo walichaguliwa na vyama vilivyokuwa katika muungano wa Azimio. Chris Thairu, KTN News.
Kwingine.